Majamaa, mimi naambia ni bulanda si ati nini. Enyewe kuna great migration wa jamaa kutoka maeria kwenda Dala, Mushadha. Wewe unasikia tumefika mahali hadi hakuna mamrenga za kupeleka watu huko wote. Sasa inabaki ni aje mabu kama hizi zinaingia. Sasa kama ibu mi imenishangaza. Ati ibu imepiga masafa kutoka hapa Kanairo mjamaa mjini, imepiga mpaka wapi? Mpaka Busia. Mjamaa Busia ni far mjamaa. Busia ni far away. Alafu unasikia kitu ilifika huko bila issue mjamaa. Lakini wale jamaa wali travel wakiwa kwa hii, au walikuwa wanasikia poa vintage. Mjamaa unajibamba tu. Hii taki haraka mjamaa. Juu na ukifika maeria mjamaa hiyo kiti kwanza ni noma. Ukifika maeria lazima kwenda uende ufanywe nitagwaje? Therapy kwanza ufinywe finywe mjamaa ndio recover. Juu ni mgongo ni bulanda. Alafu hii pia inataka pia conductor mwenye pia ni driver na pia ni mechanic. Dereva akifika mahali anafaa kukata kona, makanga pia anakuja anamfanya nini? Anamsaidia kushika hiyo steering wala leo pande ya kona. Juu mtu mmoja toboi ni manual blanda.
Kuna hii basi ina trend sana. Hii basi niliyakanao ama inaitwa nini? Hiyo basi ina trend sana, ilienda sijui Western ni sijui you what. Hiyo basi ikuje Jomitech Januari tuipige rangi vizuri. Nimepigiwa na mdosi mwenyewe Jomitech akaniambia hiyo basi ikuje Jomitech. Unajua sisi hatushindani, tuko ina marketing space, lakini hiyo basi juu imeshikanisha nchi, sisi tutapea huo mwenye hiyo gari juu amefanya kitu muhimu kuoneshana hata ile mzee haijaisha. Alete Jomitech, tutaipiga rangi Januari hiyo gari. Mimi natafuta namba ya huo mtu, kama anajua huo mzee aniambie. Januari natafuta hiyo gari.
Hey, mazee. Kuna hii basi ya Kayole, eh? Yaani imetoka Kayole mpaka ikaenda mpaka Western. Just imagine huyu wakadhee alikuwa na change, sio pesa mingi, dhau tatu. Na saa hii ako na nusu mita, na akirudi mita imeingia. Ni kujituma tu, na tuko na magari ingine hapa hata iwezi enda Western, na ndio zile nganya mpya, eh? Akili ni nywele mazee. Saa huyu msee amekafunga mita 3 tu, na hiyo Disemba, mwaka mpya anaanza mambo mapya na mulikuwa mnadharau hiyo bus. Yani it is the most trailed bus in Kenya this December. Buffalo amefika tu, msijali, sitaki kujua.
Tukubaliane, ushago ni mahali pa 4 hours and above. Kama unaishi ushago yenye ni 2 hours away, 3 hours, tokeni Nairobi, tokeni Nairobi. Ushago ni ile yenye ukipanga safari unatoa kila kitu kwa fridge, juu ukirudi utapata imeharibika. Ushago ni ile uko kwa gari unalala unaamuka, unalala unaamuka, Yesu anapepea. Anyway, you get it. Ushago ni ile kuna stopovers kadhaa hapa na pale. Sasa uenda 2 hours. 2 hours ni kama upatikane kwa traffic kutoka town hadi Utawala. Tafadhali tokeni Nairobi wewe. Ati Kiambu, ati Kabete ni ushago. Ati Githunguri ni ushago. Ati wewe Kitengela ni wewe.
Aujourd'hui.
Tika.
Yeah. Get your fresh goods here.
A 67-seater Kayole bus is the talk of the internet today, having ferried passengers from Nairobi to Busia for a whopping 3,000 shillings per seat. Owned by one Mr. Njoroge, the bus successfully made the trip to Busia, collecting an estimated 201,000 Kenyan shillings. Brandishing the title Survivor 6 and 61B Limited, the bus reportedly made its way back to Nairobi and ferried even more passengers to Kisumu, then headed back to Busia. And the bus continues to be one of the most tracked vehicles on our Kenyan roads. Have you spotted it yourself? Let us know down in the comment section.
Tulianza safari ya alhamdulillah, tukaomba tufike inshallah.
Hii ndio gari nataka, tumeelewana?
Okay. Lakini umesema unataka 2017 9 ya 204 customer.
204 ulikuwa umesaliwa. Hii ndio gari nataka, gari iko na experience, unasikia?
Okay.
Gari imejua mabarabara yote.
Okay.
Ndio gari nimependa kabisa.
Hata
Nasikia trackers wakisema, eh? Basi yenu imefika Busia. Eh? The second most tracked bus. Tuseme bus after nini? After Raila 001. Eh? Ati ni watu walikuwa na track ilitoka Nairobi kuelekea Busia, ikienda Busia. Nasikia kuna watu wameispot Busia. Wenye walikuwa na track. Tumefika wapi? Tuko Busia. Eh?
Mazima.
Na imebeba siku ngapi? Imeenda kwa siku ngapi? Kenya si ya kila mtu. Eh? Ati hawa ni watu walienda kwa sababu kuna matatizo ya magari ya kwenda Western. Eh? Wakaamua atasafiri na hii, sijui ilitoka kwa kampuni gani. Eh? Wakaamua watasafiri na hii kutoka Nairobi mpaka Busia. Alafu ukikutana na video zenye wamekaa chini ikiendelea na safari. Wametulia ni kama unaona wanachat ama iko na wifi. Eh? Na hii si ile mlinyang'anya driver key, si ndio? Hata hiyo ni trackers. Nataka mniambie imemaliza siku ngapi na ni ukweli imefika Busia? Eh? Akiwa Kenya na vituko.
Wase wase tuchome nyama.
Iwe Frigisi nyama supu, Na mchele mkononi Sahani na mchele, okuleni nyama.
Iwe sapa. Nyama supu. Mkononi mwetu. Sapa wase wase tuchome nyama.
Iwe sapa, Frigisi.
Iwe sapa.
Wajeni kupigana hapa. Wewe.
What is your problem?
Ka nyathi ok idwa ni nyathi orei to shuka.
Awuoyo kode maber niya, ogol wuoche tie nyathi, nyathi nyona gi tugo. Awuoyo kode maber, instead en oduoko kamano.
Pressure yako peleka kwenu.
Wait.
Wewe msilete shida hapa please.
Ng'iyo miduoko marach.
Ok agomb ng'eyi, ok agomb ng'eyi.
Heshima
Ng'eyi dhi konya gang'o? Ng'eyi dhi konya gang'o?
Heshima ni
Ni muhimu kwako.
God have mercy upon us.
Fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse.
Eh? Nini? Hizi. Tao.
Ukinichukia sishangai mimi, ninajua binadamu hivyo tu. Wenye machungu na mabaya sio kwenu tu.
Tulianza safari ya alhamdulillah, tukaomba tufike inshallah.
Everybody